Luis Jose Miquissone ni mchezaji kiungo mshambulizi wa klabu ya Simba nchini Tanzania na timu ya taifa ya Msumbiji. Miquissone mwenye asili ya Kimakonde alizaliwa mnamo Julai tarehe 25 mwaka 1995. Alianza soka yake mwaka 2013 na kikosi cha timu ya taifa ya Msumbiji kwa vijana wasiozidi umri wa miaka 20. Mwaka uliofuata wa 2014, Miquissone alijiunga na klabu ya UD Songo nchini Msumbiji tayari kuanza kibarua cha soka ya kulipwa. Aliitumikia UD Songo kwa miaka 4 kabla ya kusajiliwa na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini mwaka 2018. Hata hivyo hakuitumikia Sundowns ilivyotarajiwa. Badala yake Miquissone alitolewa kwa mkopo mwaka huo huo wa 2018 hadi klabu ya Chippa United nchini Afrika Kusini ili afike viwango bora zaidi vya kuiwajibikia Mamelodi Sundowns. Hayakuishia hapo haya ya kopakopa, kwani Miquissone alichukuliwa tena kwa mkopo hadi klabu ya Royal Eagles msimu wa 2018-2019 ambapo alishiriki mechi moja tu kabla ya kunaswa kwa mkopo na UD Songo, klabu yake mzazi iliyomlea kisoka nchini Msumbiji.
Kwa kichwa, ikiwa ni pasi kwa Luis Jose Miquissone, ameshawatia watu wawili vizunguzungu, anaondoka na kijiji na mwenyekiti wake, mjumbe wa serikali za mitaa pia anaondoka na mwingine, huyu sijui ni nani sasa.
Kwa vile atafutaye hachoki na akishachoka ameshapata, nyota ya Luis Jose Miquissone ilipata mwanga akiwa UD Songo, mara hii akishiriki mechi 30 na kutikisa wavu mara 19. Taswira tofauti kabisa na hapo awali ambapo hata kuaminiwa hakuaminiwa apewe angalau nafasi ya kuanza kutamba. Ikumbukwe kwamba licha ya Miquissone kuwa mali halali ya Mamelodi Sundowns, hakuwahi itumikia ugani hata mara moja kwa kile kinachodhaniwa kuwa ni kutoafikia viwango bora kabisa vya kuitumikia Mamelodi Sundowns.
Luis Jose Luis Miquissone, Konde Boy, yeye ndiyo Makonde. Hiyo inaitwa ukisimama nchale ukilala nchale. Wapi dakika ya
Januari tarehe 3 mwaka 2020, Luis Jose Miquissone alijiunga na klabu ya Simba nchini Tanzania kutoka Mamelodi Sundowns, ila akitokea UD Songo alipokuwa akicheza kwa mkopo. Huu ni usajili uliofanya Simba kuonekana kuongeza idadi ya wachezaji wa kigeni katika kikosi chao zaidi ya timu yoyote nchini Tanzania. Wekundu wa Msimbazi wanavyojiita miamba hao wa Bongo walivutiwa na ufundi wa Miquissone walipocheza dhidi ya UD Songo kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo UD Songo walilazimisha sare ya bao 1 nchini Tanzania na kufuzu baada ya kwenda sare ya bila bila awali wakiwa Maputo.
Ufundi wake si wa kudoubt. Hapa alikwenda kuchukua kijiji kizima kama anawapeleka kwenye kikao hivi cha kamati ya hesabu.
Licha ya changamoto za usajili kama vile kukosa kibali cha uhamisho rasmi, Miquissone alikosa mechi kadhaa za ufunguzi akiwa na uzi wa wekundu wa Msimbazi, lakini hilo halikumzuia kung'ara akiwa Simba, kwani kufikia sasa ameshiriki mechi 23 na kuzivamia nyavu mara 12 akiwa Simba, huku akiwa mchezaji nguzo muhimu kikosini kwa ubunifu wake kwenye safu ya kiungo cha kati chini ya ukufunzi wake Didier Gomes. Isaac Nyaribari nikiripotia makala ya Kurunzi ya wanamichezo kutoka kaunti ya Kilifi.
Kama umpendi unaweza kujikuta umeingiwa na ubaridi. Chinga wa Kimsumbiji, Konde Boy anaonyesha ugangsta.